Mwaka huu nitoe taarifa kwamba ni mwaka wa uchaguzi, kuchagua viongozi wa kamati ya Olympic kwa mwaka 2025 mpaka 28. Na kwa utaratibu sisi tuna kamisheni ambayo inasimamia chaguzi zetu. Hiyo kamisheni ina wajumbe watatu, mwenyekiti wake akiwa ni Ibrahim Mkwawa, wa katibu wake akiwa ni Bwana Khalfani, na Ali Malangwe yeye ni mjumbe, wako watatu. Na bahati mbaya Ali hayupo sasa hivi hapa, atakuja baada ya muda si mrefu. Na labda pengine wao wana jambo lao la kuzungumza, kutoa mwongozo katika chaguzi yetu inayokuja Disemba. Uchaguzi wa kamati ya Olympic Tanzania utakuwa Disemba 14. Kabla ya hapo kutakuwa na chaguzi zingine za kamisheni ya wanamichezo ambayo itakuwa tarehe 8. Tarehe 10 itakuwa ni chaguzi ya kama wanakamati wana Olympians, yani TOA, Tanzania Olympic Association. Hiyo itafika tarehe 10. 12 tutakuwa na semina ya makatibu wakuu, na 14 ndio siku ambayo tutachagua viongozi wa kamati ya Olympic ya 2025 na 28. Kamati ya Olympic ya 2025 28 itakuwa tofauti kutokana na maboresho ya katiba tuliyofanya Dodoma mwaka jana. Wataeleza, mwenyekiti ataeleza na kamati yetu itaeleza utaratibu ukoje, ni nani wanaochaguliwa na wajumbe wa aina gani. Kwa hiyo mimi niseme karibuni.
Mkwawa, mimi ndio mwenyekiti wa kamati hii nikisaidiwa na makamu Malangwe Ali Mchungahela pamoja na katibu wangu Alfan Omari. Kamati hii ina wajumbe watatu. Kwa hiyo dhumuni kubwa la kikao hiki cha leo ni kuifahamu kamati hii na vile vile ni kutangaza rasmi tarehe ya uchaguzi wa kamati ya Olympic. Kazi yetu kubwa sisi kama kamati ni kuandaa uchaguzi, kuusimamia na kutoa maamuzi kwenye masuala mazima ya uchaguzi. Kwa hiyo hiyo ndio kazi yetu kubwa ambayo tumepewa kwa mujibu wa katiba na kanuni za uchaguzi wa kamati ya Olympic. Sasa basi, ningependa kuwatangazia rasmi kwamba uchaguzi utafanyika siku ya Jumamosi tarehe 14 mwezi wa 12 katika ukumbi wa uliopo Dodoma Hotel. Kwa hiyo baada ya kutangaza hilo sasa tunatangaza rasmi kwamba kesho kuanzia tarehe 5 ambayo ni tarehe 5 fomu zitaanza kutolewa. Na fomu hizi zitapatikana kwa upande wa Dar es Salaam, zitapatikana katika ofisi za TOC zilizopo Mwananyamala ambako tupo hapa sasa hivi, na kwa upande wa Zanzibar zitapatikana katika ofisi za kuna chama kinaitwa Diabetics Association of Zanzibar. Ofisi hizo ziko mtaa wa Mpendae wa Binti Amrani. Kwa hiyo kwa upande wa Zanzibar fomu zitapatikana hapo. Nafasi zinazoshindaniwa kama alivyoeleza katibu, TOC wamefanya mabadiliko ya muundo mzima wa kamati ya Olympic Tanzania. Kwa hiyo nafasi zilizopo ambazo zinashindaniwa ni nafasi 12. Nafasi ya kwanza ni nafasi ya rais wa kamati ya Olympic Tanzania. Nafasi ya pili, nafasi ya makamu wa rais wa kamati ya Olympic Tanzania. Nafasi zingine ni nafasi za kamati ya ujumbe wa kamati za utendaji. Nafasi 5 kwa upande wa bara na nafasi 5 kwa upande wa Zanzibar. Nafasi 5 kwa upande wa bara, lazima katika hao ambao watakuwa wanagombea lazima wapatikane wanawake wawili. Katiba hii imezingatia swala la jenda. Kwa hiyo katika nafasi hizo 5 ambazo zitagombewa kwa upande wa bara, wawili lazima wawe wanawake.
Kwa upande wa Zanzibar vivyo hivyo, wajumbe watano watakaopatikana lazima wawili wawe wanawake. Kwa hiyo kwa ujumla hizo ndizo nafasi ambazo zinashindaniwa. Kwa hiyo tunaomba watu wote ambao wana nia ya kugombea katika nafasi hizi, basi tunawaomba fomu ziko tayari, lakini zitaanza kutolewa kesho tarehe 5 mwezi wa 11 kama nilivyoeleza hapo awali. Kwa hapa Dar es Salaam zitapatikana katika ofisi za TOC Mwananyamala, na kwa upande wa Zanzibar Diabetic Association of Zanzibar, mtaa wa Mpendae kwa binti Amrani. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kuchukua nafasi na kugombea katika uchaguzi huu. Nafasi ambazo sijazitaja hizo zitakuwa zina utaratibu mpya wa kuajiriwa.